الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة يكون في تفسير كتاب الله العزيز من سورة المزمل. يقول الله تعالى: يا أيها المزمل. Tujamaliza, haijakwisha aljin. Ajibu wallah, ajibun amrukum hadha. Aina توقفنا؟ باقي 10 آيات. أيوة، وأن لو استقاموا، نبدأ منها. الله المستعان. يقول الله تعالى من سورة الجن: وأن لو استقاموا، وأن لو، فأنا أن لو، kwa pana herufi mbili hapo, lakini zimefanywa idgham ikawa wa an law istaqamu. Kwa hiyo kuna an wa an law, asili yake ni an wa law, na an bal almukhaffafatu min athqila, واسمها ضمير الشأن محذوف، أي وأنه، kwamba hali wa shani, wa an law istaqamu, na kwamba hali wa shani lau wangenyooka, kwamba mambo yalivyo, wa annahu asili yake, wa an law istaqamu, wa an law istaqamu, na kwamba mambo yalivyo lau wangenyooka, ala tariqati, juu ya njia ya haki, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewanywesha wao maji yenye kububujika kwa wingi. La asqainahum, tungewanywesha wao ma'an ghadaqa, maji yenye kububujika kwa wingi, ay kathira kathira. Walaysa almuradu khusus as-suqya bal umum ar-rizq. Muradi sio khususia ya kunyeshelezwa tu, bali kuenea kwa riziki, kwamba riziki itakuwa pana, tafunguliwa milango ya riziki. Wa an mukhaffafatu min athqila wasmuha mahdhufu, ay wa annahum, kwamba wao, huwa ma'tufun ala annahu istama. Law istaqamu ala at-tariq, ay tariqati al-islam, la asqaynahum ma'an ghadak, ay kathiran min as-sama', وذلك بعدما رفع المطر عنهم 7 سنين. Wanaambiwa watu wa Makka, lakini pia wanaambiwa Waislamu wote. Kwa hiyo wa an law istaqamu, wa annahum law istaqamu, na kwamba wao, kwamba jambo lilivyo, lau wangenyooka juu ya njia ya haki, ala tariqati, juu ya njia ya haki, la asqainahum, tungewanywesha wao ma'an ghadaqa, maji yenye kububujika kwa wingi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau wangelikuwa watu wa miji wameamini na wakamwogopa Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, sisi tukawaadhibu wao kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Katika hiyo al-A'raf, katika al-A'raf, katika sura al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Walau anna ahla alkitabi amanu wattaqau, lau wangelikuwa ahli kitabi wameamini na wakamwogopa Allah tabaraka wa taala, lakaffarna anhum sayiatihim, tungewafutia wao madhambi yao, wala adkhalnahum jannatin na'im, na tungeliwaingiza wao katika pepo za neema. Walau annahum aqamu at-taurata wal-injila, na lau kwamba wao ahlul kitabi, watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, wangeliisimamisha, kwa maana wangeifanyia kazi Taurati na Injili, wama unzila ilayhim min rabbihim, na vile vilivyoteremshwa kwao kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim, wangelikula wao kutokea juu yao, wa min tahti arjulihim, na wangekula kutokea chini ya miguu yao, kwa sababu minhum ummatu muqtasida wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Kuna katika wao umma wenye kufanya amali kati na kati, lakini kuna wengi wamefanya mabaya katika matendo, yamekuwa mabaya katika yale wanaoyatenda. Lakini walau anna ahla alkitab walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Hiyo ni faida ya at-taqwa. Walau anna ahla alkitabi amanu wattaqaw, faida ya taqwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard walakin kadhabu, pia walikadhibisha. Kwa hiyo na watu wanaambiwa, watu wa Makka na tunaambiwa sote, lau kama watu wanasimama sawa sawa katika ule Uislamu, ala tariqa ay tariqati alislam. Hili jambo la ajabu watu wa tasawuf hapo wamepatia. Sio tariqa bwana, mnapinga tariqa. Allah anasema mwenyewe law istaqamu ala tariqa, yani qadiria au shadhilia au rifaiya, ashadhilia aliyashurutia, ndio tariqa iliyokusudiwa. Hata Suyuti au Aljalalani katika tafsiri yao wanasema ay tariqati alislam, njia ya Uislamu, njia sahihi ya Uislamu, kwamba watu lao wangesimama sawa sawa barabara katika ule Uislamu sahihi, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwanywesha wao maji yenye kububujika kwa wingi. Linaftinahum fihi, ili tuwajaribu wao kwa maji hayo. Linaftinahum fihi ay linakhtabirahum fihi ayashkuruna am yakfurun, ili tuwajaribu wao kwa maana watashukuru au watakufuru. Kwa allamu huna litalil, na adhamiri katika fihi yaudu ala alma alladhi huwa aslu alarzaq. Dhamiri hapa inarudi kwenye alma kwa sababu ndio asli ya riziki. Riziki zote unazoziona asili yake ni maji. Maji hakuna, hakuna kitakachopatikana, hakuna nabat, yani hakuna alhubub wala thimar wala hakuna almawashi wala an'am, hakutakuwa na nafaka, hakutakuwa na matunda, hakutakuwa na nyama, kwa maana wanyama itakuwa hakuna, hakuna maziwa, hakuna chochote, kwa sababu ndio aslu riziki. Ndio maana linakhtabirahum fi, linaftinahum fihi, ay linakhtabirahum fil ma'i alladhi huwa aslu rizq, ili tuwajaribu wao katika hayo maji ambayo ndio asli ya riziki. Ayashkuruna am yakfurun, je watashukuru au watakufuru? Waman yu'rid an dhikri rabbih, na mwenye kuipuuza, naweza kusema hivyo, au na yoyote atakayepuuza dhikri ya Mola wake, yani Qur'an. Waman yu'rid an dhikri rabbih, kwa sababu ni ismu sharti jazim, na yoyote atakayeipuuza dhikri ya Mola wake, inawezekana ikawa dhikru rabbih bi anwa'i al-ibada, itakuwa ni katika idafatu al-masdar ila maf'ulihi, katika anwa'i zile za ibada, lakini pia inahtamili muradu at-tadhkir, ukumbusho ule wa wahi alladhi anzalahu Allah, kwa itakuwa ni katika mlango wa idafatu al-masdar ila al-fa'il, na zote ni maana mbili zinazokubalika. Man a'rada an hadha wa an hadha wa man yu'rid an dhikri rabbih, kama ilivyokuja kule katika Taha, wa man a'rada an dhikri, na yoyote atakayepuuza Atakayepuuza dhikri yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika atakuwa na yeye na maisha ya taabu, maisha ya dhiki. Kwa man yu'rid an dhikri rabbih, na yeyote atakayepuuza dhikri ya Mola wake, yaslukhu, jawabu sharti majzum, yaslukhu adhaban sa'ada, basi atamfuatishia yeye Allah adhabu ngumu. Yaslukhu au atamuingiza yeye, pia nafaa ayudkhiluhu, atamuingiza yeye. Hapa tunaona kwamba fili yasluku imetaaddi kwenda kwenye yenyewe kwenye mafuuli wa pili, kwa sababu imefanywa tadhmini na maana ya yudkhilu, lakini kiasli mara nyingi yataadda kwa fi. Wakadhalika naslukuhu fi qulubi almujrimin, nasluku fi, lakini imefanywa tadhmini kwa maana ya udkhil, ikawa imetaaddi kwenye mafuuli. Anasema yaslukuhu adhaban sa'ada, atamuingiza yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika adhabu ngumu, shaqan shadida, adhabu ngumu. Kwa hiyo aya inaonyesha kwamba alistiqama ala tariqi alhaq sababu liisbaghi an-ni'am, mtu kusimama sawa sawa katika njia ya haki. Ndio yule sahaba Abu man ni Amri yule bin Uqba au Uqba bin Amr au nani, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'aluhu ahadan ghayrak. Sufyan bin Abdullah bin Rabi'a al-Thaqafi al-Taifi, ni Abu Amri au Abu Amra, inasema Abu Amri au Abu Amrata. Sufyan bin Abdullah bin Rabi'a al-Thaqafi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qul li fi al-islam qawlan la as'aluhu ahadan ghayrak. Qala qul amantu billahi thumma istaqim. Nasema nimemwamini Allah kisha nyooka, kuwa katika msimamo, kuwa na msimamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia maneno, kuwa na msimamo. Kwa hiyo watu lau kama wangekuwa na msimamo katika jambo la dini, wangepata sababu, ilikuwa ni sababu ya kufanya isbaghu ya ni'am, sababu ya kuenezewa ni'am nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hii ni katika Fussilat, na katika suratu Muhammad, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ahqaf, katika Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa katika faida za wala hum yahzanun, katika faida za al-istiqama, na miongoni mwa faida zake ni hizi fi dunia, isbaghu ni'am, watu kuelezewa neema wakawa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali maji ni sababu ya riziki za waja, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma anzala Allahu minas samai min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Maji yakaitwa riziki, na kile alichokiteremsha Allah kutoka mawinguni, kutoka mbinguni katika riziki, au nayo ni riziki, akahuisha kwa riziki hiyo ardhi baada ya kuwa ya kuchavuka kwake, yani baada ya kukavuka kwake, baada mautiha, baada ya kukavuka kwake, kwa maana ardhi ikawa kavu ikafa, Allah akahuisha kwa maji. Na Allah katika hikma zake anapomkunjulia mtu katika neema, lengo lake pia ni ibtila, ni kumjaribu mja. Ndio maana akasema linaftinahum fihi, ili tuwajaribu wao katika hayo maji, katika hiyo neema atakayowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kupuuza dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili na alama ya kufuranu neema, kuikufuru neema, na pia ndiyo sababu ya adhabu. Kwa hiyo watu wakifanya hivyo Watakuwa watastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linaweza likawa limetaalaka na mujtama au likataalaka na afrad. Wewe mwenyewe ukawa uko mbali na Allah, umeweka moyo wako mbali kabisa na dhikrullah, Allah akakuadhibu, akatia dhiki katika maisha yako na wasiwasi katika moyo wako, huna raha ya maisha. Pengine ukawa una mali, una watoto wengi, una hiki, una hiki, una jamaa, lakini huna raha katika maisha kwa sababu uko mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema al-Maula jalla wa ala, wa anna al-masajida lillahi. Sawa au nimeruka? Linaftinahum fihi wa anna al-masajida lillah, na hakika misikiti yote imejengwa kwa ajili ya Allah, yani kwa ajili ya kumwabudu Allah. Wa anna al-masajida jamu masjid wa huwa al-bayt al-mabni lis-salah wal-ibada, kwamba wa anna al-masajida mukhtasatun billahi ay biibadatihi. Wa anna al-masajida, na hakika au na kwamba misikiti yote lillahi imehusishwa au imejengwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Fala tad'u, basi msimwabudu katika misikiti hiyo, ma'a Allahi, pamoja na Allah, ahada, yoyote. Kwa fala tad'u ay fiha, msimwabudu katika hiyo misikiti, ma'a Allahi ahada, pamoja na Allah yoyote. Kwa fa'u pale itakuwa ni tafrigh, furigha ala ikhtisas kauni almasajid lillah, النهي عن أن يدعو مع الله أحدا. Pia inahtamili kuwa masajid kwa maana ya sajidati, itakuwa ni jamu ya masjid, itakuwa ni masdar mimi, ay anna sujuda, kwamba sujida zote, kusujudi kote ni kwa ajili ya Allah. Inawezekana ikawa hivyo. وعلى هذا فيكون التعبير بالمساجد عن الصلوات من باب التعبير بالجزء عن الكل. Tuendapo na maana hii itakuwa kuabiriwa masajid kwa maana ya sala itakuwa ni mlango wa kutaja sehemu, fungu au sehemu kwa kukusudiwa yote. Yani imetajwa sala, imetajwa masajid kwa maana ya sijda, kwa maana ya swala. Na sujudi ni katika ahamu arkani sala. Masajidi mahali pake. Kwa hiyo anna sujuda lillahi ta'ala fala ta'budu ahadan ma'a Allah ay wala tasjudu illa lahu. Wa anna almasajida lillah, na kwamba misikiti yote imejengwa kwa ajili ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiabudu pamoja na Allah yoyote. Kwa hiyo imekatazwa watu kuabudu asiyekuwa Allah, kuna kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usemwa ad-du'a kwa maana ya ibada, kwa maana ya dua mas'ala, dua ibada, zote ni sehemu katika ibada, zote ni ibada. Wa annahu, na kwamba hakika mambo yalivyo, wa annahu, na kwamba hakika mambo yalivyo, lamma qama Abdullah, aliposimama, wakati aliposimama mja wa Allah, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Abdullah anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wasfu wake bilubudiyya, wa wasfuhu bilubudiyya lima fiha min ash-sharaf, wa wasafahu bilubudiyya lima fihi min ash-sharaf, lima fiha min ash-sharaf. Amesifiwa kwa ubudiyya kwamba ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika ubudiyya ndani yake kuna sharaf. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, lamma qama Abdullah yad'uhu, wakati aliposimama mja wa Allah hali ya kuwa anamuomba Mola wake, hali ya kuwa anamuabudu Mola wake. Yad'uhu kwa maana anamuomba, anamuabudu, ya'budu Allah bis-salat wa qira'ati al-Qur'an. Kadu yakununa alayhi libada, walikurubia majini kuwa juu yake kama manyoya ya simba. Kadu yakunun, walikurubia majini kuwa juu yake, sababu kada min af'al muqaraba. Yakununa alayhi libada, kuwa juu yake kama magoya ya simba.
Libada kallib, anasema libd, kallibd, kallibad mutarakibain, mutarakimina muzdahimina ba'dhum ala ba'd. Kwa maana manyoya ya simba namna yalivyokuwa yamegandana gandana, na wao walikuwa wanaparamiana majini hirsan ala samai alquran, kwa ajili ya kupupia kutaka kuisikiliza Qur'an. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko batni nakhla, ameteremka anasoma Qur'ani katika salatu alfajri, wakaja majini pale kumsikiliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesimama anaswali na anasoma Qur'ani, majini walikurubia, yani walikuwa wanapandana kadu, walikurubia kununa alaihi, kuwa juu yake, libada, kama manyoya ya simba. Walikurubia majini kuwa juu yake kama manyoya ya simba. Walibad jamu libda, libad ni jamu ya libda, kama vile qirab jamu ya qirba. Kwa hiyo asili yake ni ma talabada min as-suf, kile kilichogandanishwa kile. Talbid maana yake ni kugandisha kwa gamu au kwa kitu kingine ukagandisha pale. Kwa hiyo libdatul asad, zile ash-sha'ru al-mutarakib, nywele zake zilizopandana, fauqa raqabatihi wa katifaihi, juu ya shingo yake na mabega yake. Na ndio maana simba katika majina yake au katika alqabu zake anaitwa dhu libda, dhu libda. Na katika mfano wa Kiarabu wanasema amna'u min libdati al-asad, amna'u min libdati al-asad. Mtu usifiwa kama yeye ni amna'u min libdati al-asad. Kwa hiyo libda ni wingi, ni mufradi na jamu yake libad, manyoya ya simba. Simba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa hapo kwa ubudiyya kwamba yeye ni Abdullahi. لما قام عبد الله محمد النبي صلى الله عليه وسلم يدعوه يعبده ببطن نخل، كادوا أي الجن المستمعون لقراءته يكونون عليه لبدا بكسر اللام وضمها لبدا، جمع لبدة، كاللبد في ركوب بعضهم بعضا ازدحاما حرصا على سماع القرآن، kwa kupupia kuisikiza Qur'an au kupapia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba majini walimsikiliza Qur'ani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, na alipokuwa pale Nakhla, ni mji sehemu iko baina ya Makka na Taif, alikuwa anawaswalisha masahaba zake salatu al-fajri. Waliposikia Qur'ani tasamma'u lahu faqalu hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari as-sama. Tulisema ile hadithi, habari ya hadithi Ibn Abbas kwamba ilipokuwa sasa majini hawawezi tena kufika mbinguni kule, waman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada, wakapeleka wafdu au ujumbe wao, wakawa wamegawa vikundi vya majini kwamba nyinyi ndani mashariki ya ardhi, nyinyi ndani magharibi yake, nyinyi mtakwenda Sham, nyinyi mtakwenda Hijaz, nyinyi mtakwenda wapi. Wakagawana watafute kuna nini, kuna jambo gani limezuka katika ardhi, mbona sisi tuzuiliwa kwenda mbinguni, hatuendi kama zamani. Kikundi kimoja kilichokuja sehemu ya Hijazi ndio wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko hapa maudhi baina Makkah wa Taif, anaswalisha masahaba zake salatu alfajri, akawa anawasomea, anasoma Qur'ani. Majini waliposikia wakakaa wakaanza kusikiliza pale. Baada sasa walipokuwa wasikiliza walikaribia kuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadu yakununa alaihi libada, kwa sababu ya msongamano wa vijana, kila mmoja atakasikiliza kwa ukaribu. Sasa waliposikia yale maneno wakasema, hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari as-samai, hiki ndicho ambacho kimewazuia, kimeingia kati Baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni. Wal hadith inda shaykhain al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo inaonyesha kwamba majini walimkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa karibu kabisa, kwa sababu ya kule kushangazwa kwao na ile Qur'ani ambayo ilikuwa ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadu yakununa alaihi libada. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha tauhidi. Anamwambia qul, waambie, qul, waambie au sema, innama ad'u rabbi, hakika pana vingine, hakika si vingine, ad'u rabbi, ninamwabudu Mola wangu, wala ushriku bihi shay'a, wala ushriku bihi ahada, wala simshirikishi yeye na yoyote. Qul, sema ayuha nabiyu, innama ad'u rabbi, hakika si vingine ninamwabudu Mola wangu, wala ushriku bihi ahada, wala simshirikishi yeye na yoyote. Amwambia watangazie watu, wawaambie maneno hayo, asiwafiche. Lakini ndani yake kuna kujiweka mbali na kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuitangaza tauhid na kuwaelekea washirikina kwamba wasimwabudu isipokuwa Allah aliyekuwa peke yake, akamwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam awatangazie wao kwamba yeye ni mtume tu mwenye kufikisha ujumbe, hamiliki kwao chochote. Faqala subhanahu wa ta'ala, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema ewe Muhammad, qul, sema, inni, hakika mimi, la amliku lakum, similiki kwenu, darran wala rashada, madhara wala uongofu, similiki kwenu nyinyi madhara wala uongofu. Siwezi kumiliki kwamba nyinyi kuwadhuru cha kuwadhuru wala cha kuwapa uongofu. Mimi sina milki hiyo. Hidayah kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, madhara kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, anaambiwa tena, tikraru al-amri fi ta'kid liljumla. Qul, sema, inni lan yujirani min Allahi ahadun, hakika mimi hata niokoa na adhabu ya Allah yoyote yeyote, hakuna yeyote atakayeniokoa na adhabu ya Allah. Qul, sema, inni, hakika mimi, lan yujirani min Allahi ahadun, hata niokoa na adhabu ya Allah yeyote, kaina man kana, in aradani Allahu bisu'i, yoyote atakapokuwa, vyovyote atakapokuwa, ikiwa Allah amekusudia mimi kunipa adhabu. Walan ajida min dunihi multahada, wala sitapata kinyume na yeye mahali pa kuegemea. Multahada ay multajaa, sitapata kinyume na yeye mahali pa kuegemea. Illa balaghan min Allahi wa risalatihi. Balaghan ism masdar ya balagha, balaghan kaina min Allahi wa risalatihi. Illa balaghan min Allah, ila ninachokimiliki ni kufikisha kutoka kwa Allah, ila ninachokimiliki, kwa maana la amliku lakum naf'an wala darran illa tabligha ma ji'tukum bihi min alquran. Kwa hiyo ila ninachokimiliki ni kufikisha kutoka kwa Allah, wa risalatihi, na risala zake, wa risalatihi, na risala zake. Hicho ndio ninachokiweza. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuambia ma ana illa madha nadhirun mubin, mimi kazi yangu ni kuonya, kuwafikishia. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Kwa kazi ya mtume ni kufikisha tu. Mimi similiki kwamba nikifikisha eti nimiliki nyoyo zenu niziongoze, sina mamlaka hayo, au niwaadhibu niwaletee adhabu, au niwaondoshee adhabu, au niwaletee manufaa fulani, hayo sina mimi. Nilichokuwa ninachokimiliki mimi ni ufikisho Kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kufikisha risala zake subhanahu wa ta'ala. Illa balaghan min Allah wa risalatihi, ila ninachokimiliki ni kufikisha kutoka kwa Allah na risala zake, wa risalatihi, na risala zake, kufikisha risala zake. Wa hiya kullu ma ursila bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mimma fi al-kitabi was-sunnati min al-akhbari wash-shara'i. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, na yeyote atakayemuasi Allah na mtume wake, kwa maana atakayemkufuru Allah, kwa sababu muradi bil ma'siyati huna al-kufr, kwa sababu ya kutajwa al-khulud al-mu'abbad bidalili dhikri al-khulud al-mu'abbad. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, na yeyote atakayemuasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, basi atastahiki yeye moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Kwa hapa inaonekana maasi kwa maana ya al-kufr, maasi kwa maana ya kufr.